Wa muziki kutokea ndani ya Tanzania, lakini ndiye CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize Konde Boy Bakhresa Jeshi, ambapo siku ya jana ameachia ama video imetoka ambapo ameshirikishwa na msanii wake First Lady wa Konde Music Worldwide Anjella. Video tayari ipo kwenye platform ya YouTube na kwenye YouTube channel ya Anjella. Video inaitwa Kioo. Shout out kwa director Traveler kutoka Kwetu Studio. Bwana Harmonize amechora tattoo ya Kajala kwa mara nyingine tena, mara baada ya ile ya mwanzo kabisa ambapo penzi lao lilikuwa moto kwa kuchorana herufi kwenye shingo zao, kila mtu akichora herufi ya mwanzo ya jina la mwenzake, lakini baadaye break up zikatokea na kila mtu akaongeza alichokiongeza kwenye zile herufi. Sasa Harmonize again amechora tattoo ya Kajala, na hii ni tattoo ambayo ni picha ya Kajala ya kitambo kidogo akiwa na mwanae Paula, ambapo kipindi hiko Paula ni mdogo sana, na akasindikizia na neno chini aliloliandika I'm sorry. Tattoo hiyo imeonekana akiwa katika zile video clip zake akiwa zake gym na vitu kama hivyo, ambapo sasa wakati tunaangalia vizuri video zake tukabaini hiyo tattoo ambayo ameichora ya Kajala akiwa na mtoto wake, na ni picha ya kitambo kidogo. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuongeza dot ama vinaendelea kuongeza story na kutuaminisha kwamba Harmonize kile ambacho anakifanya ni yuko real, kwa sababu anazidi kufanya vitu ambavyo vinaharimu kuanzia cost ya pesa, lakini paka kusacrifice mwili kwa kuchora tattoo. Tunaona sacrifice ya pesa inatumika kwenye kumnunulia Kajala, ilianzia kwenye kumnunulia Kajala vitu vya thamani, lakini pia kumweka kwenye bango na hata kumnunulia magari ya kifahari. Again, cost ya pesa inatumika hapa kwa sababu kuchora tattoo sio bure, lazima ulipie pesa. Lakini pia sacrifice nyingine ya kuchafua mwili kwa kuweka picha na sura ya mtu sio kitu cha kawaida. So hii inamaanisha kwa asilimia nyingi Harmonize yuko real kwa kile ambacho anakiwaza ama kile ambacho anakifanya katika namna ya kumwomba msamaha aliyekuwa mpenzi wake star wa muziki kutoka ndani ya Tanzania. Hapa namzungumzia Kajala. Yote kwa yote bado sakata hili, yote kwa yote bado jambo hili halijaeleweka. Yote kwa yote tusubirie kile ambacho kitafuata kuhusiana na hiki. Yote kwa yote bado tuendelee kuvuta subra kwenda kuangalia. Yote kwa yote tuendelee kuvuta subra tuangalie Kajala kwa haya yote ambayo Harmonize anayafanya, bado Kajala ataendelea kuwa na moyo mgumu. Na kaa karibu na platform zetu za Facebook, Instagram na Twitter na hapa YouTube, ambapo lazima tutakuhabarisha kwa kile ambacho kitaendelea kutoka kwa Kajala kama atalainisha moyo na kukubali kurudiana na Harmonize. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.